Walipoandaa kongamano la kuzungumzia amani, lakini tunasubiri viongozi wetu wa kiroho na nyinyi muite kongamano mzungumzie haki, kwa sababu ndio mambo yatakwenda sawa sawa. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni wana Dar es Salaam wakiwawakilisha Watanzania wengine ambao walilala usiku mmoja wakaamka wakaambiwa wako katika uchumi wa kati, wakati kuna waliolala wakiwa hawajakula. Kwa hiyo waliingia uchumi wa kati wakiwa na njaa. Mheshimiwa Rais, wanahitaji kusikia tafsiri ya maana halisi ya uchumi wa kati usiotafsirika mifukoni ambao umetafsirika kule Ikulu. Mheshimiwa Rais, wanahitaji tafsiri hiyo. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni wana Dar es Salaam ambao wao pamoja na Watanzania wengine wameendelea kunyanyasika kwa kodi za kudhalilisha, na sasa wamebandikiwa suala la vitambulisho vya machinga ambavyo vimevuka kiwango cha uonevu. Hata wale wafanyakazi wa baa, wafanyakazi wa mamantilie, kwa maana wahudumu, sasa wanahitajika kukata vitambulisho kana kwamba na wao ni wamiliki wa biashara. Mheshimiwa Rais, watu wanahitaji majibu, wanahitaji ufafanuzi kutoka kwako, kwa sababu kinachoonekana aliyeidhinisha utoaji wa vitambulisho hajui, wanaotoa vitambulisho hawaelewi, wanaonunua vitambulisho hawajitambui. Mheshimiwa Rais, kuna watu wanahitaji kuona unalizungumzia katika mfumo wa kutetea haki za wale Watanzania wanaonewa na serikali hii inayojiita sikivu, lakini kumbe ni sikitu. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni Watanzania wa Dar es Salaam ambao wanawakilisha Watanzania wengine wanaotaka kusikia kutoka kwako matumaini makubwa walionayo kwa siasa za upinzani, hasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini wakikuamini sana wewe, kwa sababu wote wanaamini kuna mtu anaweza kufa kwa kupigwa tu jiwe, lakini kuna binadamu ana risasi 16 mwilini leo wanaishi, na huu ni mpango wa Mungu, na wanaamini Mungu ana sababu na wewe, ana sababu na taifa hili. Wanataka kusikia maneno yako. Tunaogopa kusema mengi, lakini tuseme umetoshana na yule anayedhani katosha, na sasa ni wakati wa kuonyesha tofauti ya hadithi na laivu, tofauti ya mwizi na mwibiwaji. Mheshimiwa Rais, la mwisho, tumehadisiwa kuna vitu vimeletwa wakati vilikuwepo. Watu wanajisifu kuhusu ndege tunazozijua, watu wanajisifu kuhusu treni tulizozipanda tukiwa wadogo. Walionipoteza ni wao, wanaozurudisha tena ni wao. Tunachosema Mheshimiwa Rais, walichofanya ni sawasawa na mwizi karudisha vitu vyetu, alafu mwizi anataka tumsifu. Mheshimiwa Rais, tueleze tafsiri ya mwizi anayerudisha vitu baada ya kuviiba, baada ya kusema wewe weka mkono tuagane, tuweke mapito. Rais, weka weka, Mtanzania weka, hata polisi weka kwa chini, naruhusiwa weka. Nikisema Chadema imechachamaa unasema kwa mbwembwe cha tumekwenda sawa sawa, weka sasa, twende. Chadema imechachamaa. Hapana, Segerea, Segerea mnamwangusha rais. Weka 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 kule nyuma, weka weka. Chadema imechachama, wamechachama, na Lissu amechachama, amechachama, na Mwalimu amechachama, amechachama, na Mbowe amechachama, amechachama, na Mnyika amechachama. Mheshimiwa,